Asante katika kuendelea kusapoti wafanyabiashara ndani ya jiji la Dodoma. Ngasa kwa kushirikiana na Materi Real Estate wamefika kwa Shuu na biashara zake maeneo ya Meriwa mkabala kabisa na kwa mtendaji. Sasa tazungumza naye mawili matatu aweze kutuambia alianzia wapi, amefikia wapi, anaelekea wapi, mafanikio ni yapi, lakini pia lifestyle zake. Mambo vipi?
Poa, mambo.
Safi kabisa. Ni Shuu eh?
Ndiyo, shukrani.
Why Shuu?
Ni shukrani, kwa hiyo kifupi chake ni Shuu.
Shuu bwana, jina lako limebeba vitu vingi, Shuu na biashara zake. Natamani nizijue hizo biashara kidogo, watu wajue kwamba tukisogea kwa Shuu na biashara zake tunapata ABC.
Jamani, hapa tunauzaga maduveti, tuna mashuka, tuna mito, tuna maua, tuna vyombo, tuna soft blanket, yani tuna kila kitu, hadi pochi, viatu, kila kitu.
Unamaanisha kwamba mtu akija hapa anaweza akaondoka full package, kuanzia mguuni amevaa vizuri, lakini akaondoka na vifaa kwa maana ya vyombo vya kutumia ndani pamoja na duveti, akalala vizuri, si ndio?
Ndio maana tunasema nyumba yako furaha yetu.
Nyumba yako furaha yetu. Natamani kusikia machache kutoka kwako. Biashara yako ilikuwaje kuwaje, yani struggling ama changamoto zilizopitia mpaka kuja kuanza kufika hapa?
Mimi nilianza biashara siku nyingi kidogo, lakini nilikuwa nikifanyia Dar es Salaam. Mwaka 2023 nikaja Dodoma nikafunguaga duka la pochi peke yake, lakini nilianguka. Nilianguka nikafunga duka, nikakaa mwaka mzima nyumbani, yani 2024. Mwaka jana ilipofika tarehe 11 mwezi wa 4 nikafungua hili duka. Nilivyoanza nilianza kwa uchache mpaka kufika hapa.
Kipi kilikuangusha kwenye hiyo biashara ya awali ya pochi, lakini au kukata tamaa ukasema bado na nafasi nyingine ya kurejea kwenye biashara?
Nilianguka kwa sababu nilikuwa namtegemea alifariki, alikuwa ni mamangu mzazi.
Ese, pole sana. Na baada ya muhimili kwenye biashara yako ya kwanza kuwa umekatika, nguvu nyingine ulitoa wapi?
Nilitoa mimi mwenyewe tu kwa nguvu zangu mwenyewe. Niliamini kwamba amtegemee binadamu anatoka bure. Kwa hiyo mimi nikaamua nijitegemee mwenyewe, ndio mpaka hapa.
Tunaambiwa nguvu yetu, mapambano yetu yatatufikisha katika nchi ya ahadi ya mafanikio zaidi. That's why Shuu na biashara zake ametupa trust na story fupi kuhusiana na biashara zake. Zipi ni changamoto kubwa hasa?
Changamoto ni wateja tu. Wateja wanataka vitu vingi, unakuta wewe unakuwa bado hela yako haijafikia pale.
Tunafanya delivery hapa na pale.
Delivery tunafanya Dodoma nzima mpaka mikoani.
Sasa kwenye hii changamoto ambayo umesema wateja wanakuwa kidogo wanahitaji mzigo mkubwa kuliko kile ambacho ulicho nacho. Ukutana na mteja wa namna hiyo, wewe unamtreat vipi ama unamtibu vipi haja yake? Kwa sababu yeye ashaiamini Shuu na biashara zake, huwezi kumlet down.
Mimi waga nawaahidi tusubiri wiki ijayo. Hiyo wiki ijayo wanaijua sana wateja wangu. Subiri wiki ijayo tutakuwa nacho, tutakupa.
Back to lifestyle, Shuu na biashara zake. Mahusiano yanatutesa sana.
Mimi sina mahusiano jamani.
Acha basi, uko single? Kwa nini?
Basi tu sina tu mahusiano, sina.
Yaani kwamba vijana wote hawajaona, yani tunaambiwa wafanyabiashara wa kike wanakutana na changamoto kubwa sana kutoka kwa wateja wa kiume. Kwako hujakutana na msumbufu hata mmoja?
Hapana, hapana. Hapa wanioni.
Kwa nini sasa hutaki kuingia kwenye mahusiano?
Basi tu sitaki. Sitaki tu kuingia kwenye mahusiano.
Hujaamua. Ushawahi kuumizwa na mapenzi labda ikawa ni sababu?
Sana. Hiyo nimekaa.
Nipe hiyo story, naitaka hiyo story kidogo yani. Kilichokufikisha hapo mpaka ukasema bwana mimi mapenzi siyataki tena. Sasa sikia, Shuu anakupaka story kafupi.
Sina story ila tu niliumizwa jamani.
Maumivu yake tu ya feel na sisi tu jamani, tukisema siku nyingine Shuu tujue kwamba tunamtreat vipi.
Ushe kumfuataga mtu mkoa na ukaa wewe.
Acha.
Basi tu bana, mimi hiyo siwezi.
Bwana kwa Shuu bana, mapenzi yalimsumbua akaamua achane nayo, lakini kuna vitu vingi ambavyo I'm sure unatamani kuvienjoy zaidi kwenye muziki wa Tanzania. Vitu gani unavipenda ama muziki wa aina gani unapenda?
Mimi napenda sana muziki wa Injili.
Injili. Why Injili?
Napenda tu kwa sababu mimi mpaka kufika hapa ni Mungu peke yake ndo ameniwezesha.
Inspirational song gani ya Injili kwa Tanzania ama duniani ambayo inakufanya na kukupa moyo kwenye biashara yako day to day, unaamini bana, mimi nitafika hatua fulani kubwa zaidi?
Kuna Kuna sijui nani aliimba, lakini kuna nyimbo moja inaitwa Nani Kama Wewe, kama singekuwa wewe ningekuwa wapi. Ile nyimbo waga kila siku lazima niisikilize na lazima nilie.
Yaani ile kulia inaonyesha inakupa hasira zaidi, I believe inakufanya kila siku utamani kufika nchi ya ahadi, si ndio? Kwenye biashara yako hapa katikati, wateja wako nje ya Dodoma, lakini pia yule ambaye hawezi kufika moja kwa moja hapa, wanatamani wajue mawasiliano yako. Sisi tunampataje Shuu? Lakini pia kwenye mitandao ya kijamii pia tunampataje Shuu na biashara zake?
Kwa namba ni 0622676930. Kwa mitandao ya kijamii natumia Shukrani Madale au Shuu na biashara zake zote zote, ukisearch unanipata.
Wakati unasikia Ngasa Media pale anakwambia Materi Real Estate wamekuja na ofa kubwa ya matangazo kwa wafanyabiashara ndani ya jiji la Dodoma. Wewe uliipokeaje ile, lakini pia una neno gani la kuambia Materi Real Estate?
Mimi kwa upande wangu ninawashukuru tu kwa sababu wametuona wafanyabiashara wa Dodoma. Tutaonekana zaidi. Yes, Mungu awabariki.
Okay, wewe umesema hauna mahusiano. Unashabikia timu gani?
Simba.
Simba. Maumivu ya Simba na mapenzi bora ipi?
Bora ya mapenzi.
Simba mnatuumizia mtu wetu sana mpaka sasa bora umie na mapenzi ila sio Simba. But this time I hope Simba amekuja vizuri. Tuko kwa Shuu na biashara zake kama alivyowaambia. Unaweza kumpata kupitia 0622696730. Unapata huduma zote, iwe ni issue ya duveti, iwe ni issue ya vyombo vya ndani, lakini pia viatu na kadhalika. Mimi naitwa Lester kutoka Ngasa Media, director Chata nyuma, Mteri Real Estate amesababisha hili.